Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Matumaini yangu kabisa mpo salama na nayo neema ya Kristo i juu yenu kwa afya zenu na katika wokovu pia. Na katika siku ya leo nina neno tu ambalo Roho amenipa, imempendeza Mungu kwa siku ya leo kuniletea neno hili ili niwaletee na nyinyi, kwa sababu tufaidike sote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika siku ya leo tutakwenda kujifunza neno ambalo linalosema mshukuru Mungu unapoamka. Mshukuru Mungu unapoamka, mshukuru Mungu unapoamka. Kuna sababu na ndio maana Mungu ameniletea neno hili. Kuna sababu na ndio maana Roho Mtakatifu amenipa neno hili. Kwa sababu Bwana anatuletea neno kufuatana jinsi ambavyo anavyotuona, tunavyoenenda. Ikiwa tunaanza kuenenda vibaya, lazima tuonye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi imempendeza Mungu kwa mara nyingine tena kuwaletea neno hili, na kama vile Roho atakavyotaka ndivyo nitakavyolieleza neno hili na kuhubiri neno hili. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu na kumuita sawasawa na jinsi ambavyo alivyoniletea neno hili, na aniwezeshe kama apendavyo yeye. Na kushukuru Bwana Yesu muweza wa yote, Baba mtakatifu wa watakatifu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo uliloleta na kuliweka ndani ya mtumishi wako. Basi Bwana, ninaomba unitumie kama chombo chako kiteule, kama vile upendavyo, sawasawa na vile utakavyotaka kuongea na watu wako. Baba, na sasa nimekwenda kuongea na watu wako. Wewe Bwana useme ndani yangu, asiwe mimi bali awe wewe ukinena na watu wako. Mimi ni mtoto mdogo, ndimi yangu ni nzito kunena maneno yako, bali Bwana uifanye kuwa nyepesi, yatamke kama vile unavyoyaleta. Na hawa ambao wanaosikia neno hili, wanaosikiliza neno hili wakati kama na huu, Bwana ninaomba pale ambapo wamekwama ukapate kuwatoa Bwana, ukapate kuwafanya sawasawa na vile ulivyokusudia neno hili lije juu yao. Basi Bwana, mapenzi yako yatimie, na Roho wako Mtakatifu atutie nguvu sote kwa pamoja. Na ninasimama kinyume na kila nguvu za giza na roho za upuuzi zisiweze kupata nafasi na kuweka mioyo migumu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mshukuru Mungu unapoamka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo njema sana na ni jambo linalompendeza Mungu kumshukuru. Na sio kumshukuru Mungu tu asubuhi, bali ni kumshukuru Mungu wakati wote na kila muda, kwa sababu anayestahili kurudishiwa utukufu ni Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anayestahili kupewa sifa na kurudishiwa utukufu ni Mungu mwenyewe. Na kwa nini umshukuru Mungu kila wakati? Ni sababu yeye ndiye anayekulinda, yeye ndiye anayekutunza, yeye ndiye anayekuhifadhi, yeye ndiye anayekupa kila kitu. Usifikiri ya kwamba umeshinda ama umehitimu shuleni ni kwa sababu ya uwezo au akili zako. Hapana, si kwa sababu ya akili zako, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana umehitimu. Kwa nini umefika hapo ulipo siku ya leo? Kwa nini umefika hivyo jinsi ulivyo siku ya leo? Kwanza fikiria kitu kimoja. Unatazama hii mahubiri hivi, unasikia hili neno, ni kwa nini? Mungu amekusudia. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu amependa leo ujifunze katika neno hili. Watu wengi leo wamekwama, hawapendi kuomba hata asubuhi, kumshukuru Mungu hata asubuhi. Yaani yeye ni kuamka ni kwenda kazini tu. Ni kuamka ni kuwaza tu mambo ya fedha. Fedha hazitakupeleka sehemu yoyote, wala fedha hazitakuokoa. Fedha haziwezi kukulinda, utajiri hauwezi kukulinda, mali haziwezi kukulinda, dawa haziwezi kukulinda, ibilisi hawezi akakulinda. Hawa ambao wanaojiita kwamba ni waganga hawalindwi na nguvu za ibilisi. Mungu ndo anaowalinda, kwa sababu uhai wa mwanadamu huko mikononi mwa Mungu. Uhai wa mwanadamu huko mikononi mwa Mungu. Sasa wewe unawezaje kusema mimi najilinda sio kwa nguvu za Mungu? Hao ni kwa sababu wamepotoka akili na akili zao zimepotoshwa na maovu shetani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu ndiye anayelinda kila mtu, kila ambacho kimeumbwa Ni Bwana ndiye anayekilinda. Kwa sababu Bwana leo hakiamuru ya kwamba ufe. Wewe unayesema kwamba unajilinda na dawa zako zote utakufa. Ni kwa sababu gani Bwana ameamuru ufe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini watu wengi hawamshukuru Mungu? Kwa nini siku ya leo? Kwa sababu mawazo yao yote wameipeleka katika mambo ya kidunia. Kizazi hiki kimempoteza Mungu. Kizazi hiki hakipendi mambo ya Mungu. Kizazi hiki hakimpendi Mungu, bali kizazi hiki kinapenda mambo ya dunia. Ingekuwa ya kwamba rais atoe amri leo, kila ifikapo asubuhi kila mtu anywe maji lita 5 za kikombe cha maji. Ipitishwe amri katika dunia yote au katika kila nchi, watu watakuwa wanafanya hivyo. Watu watatii maneno ya wanadamu, na ndivyo ilivyo, watu wanatii maneno ya wanadamu kuliko kutii maneno ya Mungu. Neno la Mungu litakuokoa. Fikiria ni nani ambaye amekufikisha hapo. Fikiria ni nani ambaye anayekulinda kwanza. Fikiria uhai wako huko mikononi mwa nani. Usijipige kifua ya kwamba unalindwa na nguvu zako za giza. Mungu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Wanadamu wamepotoka, hawazijui njia za Mungu wala kumshukuru Mungu. Unaona mtu anaamka asubuhi, kuliko kuchukua hata muda kumshukuru Mungu kwa maneno mawili matatu, kusema asante Bwana Yesu kwa kunisaidia kuona asubuhi ya siku ya leo, anashindwa. Kusema tu na kushukuru Mungu kwa asubuhi ya siku ya leo, anashindwa. Utaona anaamka anaanza kufikiri jinsi gani hatakavyofanya, jinsi gani atakavyotenda, na tena sio kufikiria vyema, bali anafikiria vilivyo viovu visivyoleta utukufu mbele za Mungu. Wengine kabisa wakiamka wao ni simu tu, wanaanza kuperuzi, wanaanza kuperuzi, wanaanza kuperuzi, wanaanza kuperuzi. Ni huzuni sana kizazi cha leo. Mmemwacha Mungu upesi. Mrudieni Bwana bado mapema. Mshukuruni Bwana kwa sababu anastahili sifa. Mshukuruni Bwana kwa sababu anastahili heshima na utukufu. Yeye aliyeumba mbingu na dunia, mito na bahari, samaki na vyote vilivyomo katika nchi, katika dunia hii unayokalia, ni yeye. Hata ile ya sasa ni yeye. Tafakareni matendo yake yalivyo makuu. Tafakareni jinsi ukuu wake ulivyo mkuu. Wanadamu, mbona mmemwacha Mungu? Mbona mpendi kumpa utukufu na kumrudishia utukufu? Ni kwa nini? Bwana ni mtakatifu, Bwana ni mwema. Fikiria watu ambao wanaotenda dhambi. Mtu leo anaua mtu pasipo hatia, lakini kwa nini Mungu anaendelea kumlinda? Bwana anasema ya kwamba anatufikiriaga vyema. Mawazo yake ni mema juu yetu. Anatufikiria vitu vizuri. Pengine anafikiri labda wewe unayetenda vitu kama na hivyo, machukizo yanayomchukiza, kesho utabadilika. Na ndio maana pengine hanakuacha. Sio kwa sababu eti kwamba mimi najulikana dunia nzima. Hapana. Mungu anakuvumilia. Anataka urudishe utukufu kwake. Lakini wengine hawapendi kurudisha utukufu mbele za Bwana. Kuna watu ambao waliouawa kwa sababu hawakupenda kurudisha utukufu mbele za Bwana. Walijiita wao ndo wao, wakaona wao ndio wa Mungu wa dunia hii. Hakuna Mungu kabisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na leo nitakwenda kukufundisha jinsi gani unaweza kumshukuru Mungu. Na leo nitakwenda kukuambia jinsi gani utakavyoweza kumshukuru Mungu. Chukua hata dakika. Wewe unayeshindwa kumshukuru, chukua hata dakika moja. Wewe unayeshindwa kumshukuru Mungu, hata dakika moja isikushinde. Uwe ukipata hata kibali machoni pa Bwana kurudisha utukufu. Nitasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 na mstari wake wa kwanza nitashuka. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba, Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, Na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikanaye kuwa huna haki, unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu, usifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Huyu ni Daudi. Alipojua ya kwamba ametenda dhambi, alimrudia Bwana kwa maombi mengi, kwa sala nyingi, kwa vifungo vingi, kwa sababu alijua amepoteza uso wa Bwana. Alijua amekwenda vibaya na Mungu. Alijua Bwana hana naye tena karibu. Aliomba sana. Daudi aliomba sana kwa sababu alijua ameshakuwa tofauti na Bwana. Na ndivyo ilivyo Wakristo wengine. Wakristo ambao walikuwa wakimtumikia Mungu kwa bidii, lakini sasa hawajui hata kuomba tena, hawawezi hata kumshukuru Mungu. Yaani ni kazi imewachukua muda. Kazi hii, ndugu zangu, kazi za Marekani zisikufanye kukuchukua tu kwamba inakuchukua muda. Hapana. Ibilisi anawaangusha wengi kupitia kazi za hapa Marekani. Kazi haiwezi kukuchukua muda wewe. Wewe una mamlaka ya kumiliki kazi. Kule kazini unapata muda wa kutulia. Shukuru Mungu. Sio unakwenda kwenye break, wewe ni kula tu, wewe ni kula tu. Hapana, hiyo sio maisha. Hiyo sio maisha. Sio kwamba wewe umeokoka au hujaokoka. Sio hivyo. Utukufu rudisha kwa Mungu, uwe umeokoka au hujaokoka. Sema asante Bwana na kushukuru kwa siku ya leo, umenisaidia na kuniwezesha. Kwa nini unashindwa kurudisha utukufu kwa Mungu? Jifuzeni kurudisha utukufu kwa Mungu. Ombeni Mungu nyakati zote. Usiseme ya kwamba umeokoka, he, mimi mtumishi mbona sijaokoka? Nitawezaje kurudisha utukufu kwa Mungu? Hapana, si kwamba hujaokoka ndio huwezi kurudisha utukufu kwa Mungu. Rudisha utukufu kwa Mungu. Mwambie Bwana, nakushukuru Bwana Yesu. Sema hata nakushukuru Mungu kwa kuona siku ya leo. Bwana Yesu aturumie sana. Mungu ni mwema na anatupenda. Na anataka sisi sote tumtumikie, tumwabudu. Hususa hao ambao wamempokea Yesu Kristo. Mwabuduni yeye, kwa sababu hao wengine wameanguka. Wengi hawajui tena kumshukuru Mungu, hawajui tena kumwabudu Mungu. Basi Mungu hatusaidie sana. Tuwe watu ambao tunaorudisha utukufu mbele zake kwa kila jambo, kwa kila sababu. Yeye ni Mungu tu. Hatabaki kuwa Mungu. Hata wanadamu wamkatae, yeye atabaki kuwa Mungu tu. Na nyakati zote inabidi turudishe utukufu kwake. Kila kipindi inabidi turudishe utukufu na heshima mbele zake. Basi Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Ninakwenda kumshukuru na kumwinulia utukufu kwa neno hili ambalo aliloniletea. Na kushukuru Bwana wangu Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mungu mkuu, asante Bwana wa majeshi yote, Mungu mtakatifu wa watakatifu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno hili. Na sasa Bwana, nimelipeleka neno kwa watu wako. Baba, ninaomba kila roho ya mwovu shetani anayepinga maandiko, kila roho ya mpinga Kristo anayepinga neno ishindwe na isiweze kupata nafasi mahali ambapo mtu huyu atakapokuwa akisikia neno hili. Bwana, ninaomba ukafungue mifereji, yaani mishipa ya kusikia neno hili, ifunguke kabisa, masikio ya ndani isikie neno lako ambalo Bwana kila ambaye atakalipokea lipate kumwinua na lipate kumtoa mahali ambapo halipo. Bwana Yesu, fanya mioyo ya watu wako kuwa miepesi nyakati zote na kila muda. Ni katika lile jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe na pendo litokalo kwa Baba Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo milele. Amen. Tutaonana tena Bwana akipenda.